Zitakuwa bayana siri.
Miongoni mwa sunna ambazo ukipewa usipoitikia unapata dhambi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaondoka katika ukumbi huu huna thawabu hata moja. Sasa siku ya Kiyama itakuwa shida kidogo, lakini tunamuomba Allah ajalie tuwe ni miongoni mwa watakaopata faida katika dunia na akhera yetu kwa siku ya leo. Sasa yamezungumzwa mambo mengi, mambo mengi sana yamezungumzwa. Mimi naitwa Mwalimu Jafar Daya, ni amiri wa TAMSYA ya mkoa wa Dodoma. Huu ni mwaka wangu wa 4, ambapo muda si mrefu tunaweza tukawapa na wengine wakaendelea. Tumefanya kwa nafasi zetu na wengine nao watapewa, wataendelea kwa nafasi zao. Kwa wale wanaonijua na wale wasionijua leo wamepata kujua. Katika mazungumzo yangu nitakayolenga kidogo, tazungumza mambo manne tu. Jambo la kwanza, Wajapani wana msemo wao, wana misheni yao ambayo wameitafutia jina, wanaita Ikigai. Ikigai imezungukwa na mambo makuu manne katika maisha yao, na hii imekuwa ni kama tamaduni kwao. Ikigai ni kilugha chao, lakini kwa lugha ya Kiingereza your reason of being, sababu za wewe kuwa hapa, lengo lako ni nini katika hii dunia. Kuna mtu unaweza ukamuuliza, wewe lengo lako hapa duniani ni lipi? Anakwambia kufanya ibada. Alafu unamuuliza umeswali? Sasa unajua hapa kwenye kuswali sasa changamoto. Wewe bado hujui lengo lako ni lipi. Wao wamejiwekea utaratibu huo, lakini huo utaratibu, hivyo vitu vinne wameviweka kwa ajili ya kuchanganua aina za watu, ujue wewe position yako ni ipi katika huu ulimwengu. Wao wakachanganua wakasema kuna aina sita za watu. Wewe unatakiwa ujue position yako ni ipi katika ulimwengu huu. Wameweka mfumo huu kwao kwa kutaka kujua, kila mmoja, kila Mjapani ajue ni maisha gani anachagua aishi na yeye ni ipi roli yake katika ulimwengu. Ndiyo maana leo hii wanakuja mpaka katika nchi zetu, tunawaomba misaada ya kutununulia mazulia ambayo sisi wenyewe tunaweza kuyanunua. Mtu wa kwanza wakamuita realistic man, alafu akaclassify sifa zake. Na wewe utakuwa unachanganua hapo, wewe upo katika nafasi ipi? Realistic wao wana sifa zifuatazo. Watu hawa wanapenda kufanya mambo kwa vitendo. Ndio kule kwenye Qur'ani Allah anatuuliza, hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Unaweza kujua vipi mtu anayejua na yule asiyejua? Ama hakika wenye kukumbuka tu ni wale wenye akili, wanaojua wana malengo gani katika huu ulimwengu. Watu hawa wanapenda kufanya mambo kwa vitendo. Yaani wewe ukimwambia mtoto huyu au mtu huyu kamwambia, bana, nimekuwekea unga pale kaubebe ni kilo 5. Akwambia hapana, mimi nataka nipime ni kilo 5 kweli? Hawezi kuchukua hivi hivi.
Anataka athibitishe. Na kwa kiwango hiki kuna baadhi ya watoto wadogo wana reflect katika aina hizi. Ukimwambia kula kitu hiki hapa, yeye anataka kupokea, aonje kwanza, aone ni kweli. Sifa ya pili ya realistic man, wanapenda kazi, physical task. Wao wanapenda kujishughulisha muda wote, hand on problem. Wakiona tatizo wao wanapenda kulisolve, na akipata shida mtu huyu, tatizo lolote likimpata analisolve mwenyewe kwanza, anapambana yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anapambana. Na watu wa namna hii katika maisha huwezi kuwakuta wakiwa dhaifu, lazima utawakuta wamefanikiwa. Aina ya kwanza. Aina ya pili ya mtu akasema investigative man. Hawa wanapenda kufanya utafiti, wanapenda kufanya utafiti katika kila maeneo, experiments wanapenda sana, scientifically data, wanapenda jambo lao liende katika mpangilio. Yaani ukimharibia anakuambia a, mimi sipendi hivyo bana, mimi napenda hivi. Anataka kujaribu, natakiwa nifanye kwanza. Akisoma anakuambia mimi nifanye kwanza mtihani nijue hiki nilichokisoma kimenifika. Aina ya tatu ni artistic man. Hawa ni watu wa sanaa, yaani wao wana mambo yao fulani hivi. Hata ukimhadisia bana ng'ombe yuko hivi, anakwambia subiri kwanza, anamchora, anakwambia huyu si ndo ng'ombe? Haya, nihadisie sasa. Hawezi kukuelewa mpaka umwekee. Na hii pia kwa walimu sisi tunajua kuna baadhi ya wanafunzi usipomwekea picha haelewi. Ukimwekea picha halisi ndo anakwambia aha, kumbe watu wa kuchora, very creative, performing, wanaimba mashairi tunawaona pia. Hata ukimuita kawaida njoo, anakwambia mimi nakuja, ndo anakuita hivyo. Yaani kuna tabia fulani anazo za kisanaa sanaa zimekaa katika mwili wako. Designer, wanapenda kudesign. Mtu huyu hata akienda kulala kitandani mwake utakuta ametandika, lakini ameandika jina lake, yaani amebuni, ameandika jina lake mwenyewe. Yaani akiona hivyo kwenye maisha ndo anaona sawa. Wewe ukienda ukiharibu mtakosana. Hivyo ndivyo anavyotaka yeye. Lakini mwingine ni social. Hawa ni watu wanaopenda kusaidia watu, watu wanaopenda kufundisha watu, watu wanaopenda kushirikiana, watu wanaopenda kulea. Kuna wengine kwenye kulea hawawezi, lakini wapo wanaoweza kulea muda wote na asilalamike. Hata baadhi ya wazazi unaweza kasimama anasema mimi huyu mtoto kanishinda, nampeleka kwa bibi yake. Maana huyu aina yake katika ulimwengu ya maisha iko tofauti na watu wengine. Lakini wa mwisho ni conversational. Hao wao wanapenda kufata maelekezo wanayopewa. Walinzi wengi wanaingia hapa. Mlinzi ukimwambia waingie watu 10 tu, asiongezeke mtu yoyote, na kweli hataongezeka mtu. Akamwambia 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Alafu akwambia wametosha, nyie wengine rudini. Wanapenda kufata procedure. Ambia tunaanza namba 1 mpaka 20. Akija wewe namba ngapi? 11. Toka hapa. Tumesema namba 1 mpaka 20. Wewe umekujaje namba 11 unakaa mbele? Wanapenda kwenda na data. Wanapenda kwenda na data. Wamepika ubwabwa kilo 10, waambia hawa watakula watu wawili tu. Wakija watu watatu nawaambia idadi yetu ni watu wawili. Huu mwingine ukibaki tutamwaga. Hatuwapi.
Aina ya watu ambao wanapenda kufata kile ambacho wanaambiwa na kukiorganize. Mimi yangu yalikuwa ni hayo ya kukumbusha katika.